Yes. Security team wetu pamoja na walimu wa Sunday school wakisaidiana na ushers watatusaidia kuongoza watoto kufika pale mpaka kwa tenti zao. Na kwa sasa tutaingia katika siku moja. Na wale nirudie tena. Kuna hii sehemu ya mbele kutoka pande hii au ambapo bora wako all the way kuzunguka. Sijui kama hatukupatana na ushers, nilisema wachungaji viongozi wa serikali ndio tunataka kuingia nafasi ya mbele. Kwa hivyo hata tutarudia hiyo mtihani tena, make sure we create nafasi kwa vitu ambazo nilisema. Na sana sana hii pahali hii sehemu pande hii. Wachungaji tuwapeleke pande, wachungaji wakae pande hii, hii viti ya pili, na after watoto wameondoka na tutaweza kukaa vizuri. Sasa kuna watu wa viongozi wanakuja, serikali wetu wakupatia hapa anakuja na mtu tayari ukirieti na mahali atakaa, akijua kuna timu ya watu ambao. Kwa hivyo tunapoingia katika praise ni moja. Usiku na mwingine kama yeye anasema ngapi? Piga moja unirudishie mama yake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimgeukie jirani yako mwambie kwamba umependeza. Mwambie umependeza. Wow. Eh? Wapi shangwe na vigelegele?
Hapa hii meza hapo hapo hapa. Nasema leo iende hapa hata iende hapo nyuma hapa
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nigeukie jirani yako mwambie kwamba umependeza. Mwambie umependeza. Wow. Eh? Wapi shangwe na vigelegele?
Hapa na hapa. Sasa enda ina mkono enda hivi.
Naona iko sawa hivyo hivyo. Naona iko sawa hivyo hivyo. Eh, jua haikati.
Tunataka kuwapeleka vile ambavyo utapenda. Utasema hiyo sherehe ilikuwa ya kufana sana. Haleluya. Kwa sasa nataka niwapee compass. Ni compass na direction. Sisi yetu inaitwa. Unisikize vizuri. Tunapatana. Mwanadamu si mwanadamu, ni kila aina ya mnyama. Unajua kama mwanadamu ni mnyama fulani. Hakuwa anajisaidia kama matembea, nakaa kitaka kupiga simu. Wanasema kupiga simu, lakini nasema naongea kuhusu flesh. Wanaume men, unapita unaenda hivi, unatoka na lango, unapanda na hii kwa barabara, mkifika hapo mwisho panaishia, unateremkia hapo. Mkiteremkia hapo, msiende hapo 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 hapo, unapita kabisa na kakoro, kuna kakoro kwa baba, moshi ziko hapo. Na pia ukitoka na hii njia, kuna moshi zingine za mabati ziko hapo, kuna mahali kumepakwa bluu mabati, kuna alama kwa hapo, ikibidi hapo kuna ofisi ziko hapo. Ladies wote, all ladies, una mkitoka na hiyo lango hapa hapo mwisho wa hiyo jengo ya Amerika kuna stairs, unashuka nazo hapo mbele kuna kanyumba, kuna mabati ya red, kuna washroom zenu nyingi na smart. Hata kama hatujakamilisha mahali kabisa, ziko very smart na itakuwa jambo zuri. Wacha niongelee Hasa vile na mimi umepata vile nimesema. Na kuna choo za VIP zimewekwa leo, na mimi zimewekwa leo hapo VIP pia utaenda hivi utateremka hapo, iko hapo, kuna room ziko hapo zimewekwa leo vizuri. Sasa kuja kwa madhabahu. Haleluya. Kama vile hatujawahi kupeana mkono tena. Uko tayari? Mbona hujachangamki basi haraka tufanye hiyo? Na pia ukitaka kusaidika kwa vile vile, ona hasa.
Tuweke zile nini volume.
Hey, kumbe mmeanza kushangilia. Are you ready? Tumshangilie Jehova. Tumshangilie wana wa Israeli. Tuwe tayari. Tumrukie Yesu. Tumrukie mpe na inanda na nguo na ingoli. Ziweke mikono juu basi. 1, 2, 3. Leo ni leo. Msema kesho ni uongo. Leo Yesu ametembea pale hii. Ametembea mwenyewe. Mwambie kama Mungu anatembea anatembea vizuri. Kama ulikuwa na shida shida, leo shida hakuna. Kama ulikuwa na magonjwa, ongea na mwenzako. Mwambie kama ulikuwa na mtoto wewe unapona. Kama ulikuwa na mazoezi kwa sababu maisha. Katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi basi. In Jesus' name. Amen. Na tukiwa tumesimama hivyo, I'm honored to be with my spiritual father, Bishop Edward Kuria. Na Bishop ako na mke wake. Na before nimkaribishe, niko na mke wangu pia. Mnaweza kunijua tu peke yangu, lakini kwa nyumba hii nimekuwa nikitumika nikiwa na mke wangu. Hata hataongea aweze kufanya hivi tu, aweze kutumika. Nimekuwa nikihudumu kwa JRC for those years na many years ambao nimekuwa huduma tukiwa na yeye. Amenifanya nifike pale nimefika, si kwa sababu ya mimi, ni yeye tu. Wamama wewe, wamama wewe, pigia mama makofi. Sema tu jina.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namsalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka Yesu amenilinda, amenihifadhi na mshukuru kwa wema wake. Bwana asifiwe. Naye na Bwana wabariki na watende mema.
Makofi mazuri basi. In Jesus' name. Amen. Now, kanisa hili halijatakasika kukubali kutoa sadaka. Halijatakasika kukubali kutoa maombi mazuri. Askofu anapofika kwa madhabahu haya atakuja kuweza kutangaza rasmi tukiwa ndani. Alinena mjengo tukiwa nje, lakini tukiwa ndani anakuja kutangaza rasmi hii jengo imebadilika, imetoka kwa wale mikono walikuwa wanajenga, imetoka kwa wale builders, imetoka kwa wale architects, imetoka kwa wale walikuwa wanapaka rangi kufanya hiyo vitu yote, imebadilishwa. Hata chuma ya hapa, mchanga ya hapa, mabati ya hapa, kioo ya hapa, imebadilishwa. Kusikia sauti ya Mungu tu peke yake. Siku ya leo katika jina la Yesu. Ningependa uweke mikono yako pamoja. Anapokuja kwa hiyo madhabahu, ni yeye atatuambia tukafanya nini. Akisema tuinue mikono, tuinue miguu, tutainua yote na Mungu atukuzwe. Lakini Joshua alikuwa nabii wangu, tuambie baadaye. He was prophesying before this JRC was born, and I will tell you later tukifika. Bishop, please excuse me. Can you accept come and dedicate this altar? Makofi kwa Yesu.
Amen. Hebu tupigie Bishop makofi mazuri kabisa. Wow, this is amazing. And it is the dream of the Lord to see it. It's just beautiful. Unajua wewe hautafika kusimama hapa. Mimi nimesimama hapa, unaona umaridadi. Na uniamini, mwambie mwenzako sisi tuko maridadi. Tuko maridadi, tuko maridadi. Alafu tuchotee Bwana Yesu makofi na kumwambia asante. Amen. Tukae chini jamani. Tukaeni chini. Unajua siku leo, unajua I said when I was nilikuwa pale nje nilisema kitu cha maana sana. Unajua mara nyingine watu wanasema hivi, wanasema mambo mengine ni ya city, mambo mengine sijui ni ya urban center fulani. Lakini siku ya leo huyu Mungu wetu anatuonyesha kwamba pale Nazareti jambo zuri linaweza likapatikana. Na ndipo tuko siku ya leo, hatuko Meru Town, hatuko Nairobi, hatuko Mombasa, hatuko Kisumu, tuko mahali panaitwa Maua. Na Maua mambo ni poa Maua. And we thank God, we celebrate the Lord. Na kama vile Bishop amesema kitu maana sana, maana tumehubiri sasa hivi leo miaka ya 45 tulikuwa tunahubiri, 45 years in the ministry. And we thank God kwa maana kama vile amefanya pasipokuwa na mama nyuma ya mzee kama mimi, hakuna kitu tunaweza tukafanya. Heshima tunaopewa katika dunia nzima, mahubiri ambayo tumehubiri, kama sasa tumehubiri kwa dunia miaka 27, tumepanda makanisa, tumejenga, tumefanya. Kama hakuna mama pale nyuma, hakuna kitu kinawezekana. Kwa hivyo ningependa kumheshimu bibi yangu ambaye ametembea na mimi katika, unajua yeye very special because she believes in me. Even hata wakati tulipokuwa tunaanza huduma, hata wale familia members walikuwa wanakuja na kumwambia huyu kijana wetu anakupoteza. Na family members wanakuja wanasema, anamwambia muthaka wetu leo tunaoyite ugefikiria bila kanisa nja, maana kanisa yetu tulianza nyumbani. Naye anamwambia huyu kijana wenu mimi namwamini kuliko ninyi mnaoniamini. Na siku ya leo tunashukuru sana, maana tunaona wema wa Mungu, neema ya Mungu imezidi kunawiri kutoka utukufu mpaka utukufu mwingine. Kwa hivyo tutie mikono yetu pamoja tunaposema mama, karibu useme, ulete ujumbe wako wa salamu kwa hawa watu. Haleluya. Aweze kuleta salamu na heri njema kwa mimi kwa ajili ya Class Cathedral. Hallelujah. This is amazing.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe minde. I really thank God for this. In fact, wakati tuliingia na gazeti hapo, what came to my mind ni wakati Simeoni alipoletewa huyu mtoto Yesu, na akasema, "Your son cannot rest in peace because there are some things, there are some glories tungetaka kuona tukiwa hai, and this is one of the glories that we can see while we are
Oh.
We thank God. Tunafikiria mambo mazuri, mambo marefu inakuwa na urembo ni ya huko nje, lakini nyumba ya Bwana hii urembo ndio tunafurahia. Bwana awabariki hapa hapo, we can say you are a couple on a mission together, and may God bless you so much. Otherwise, we celebrate all of you, we celebrate this day, and we thank God and give Him all the glory. May God bless you so much.
Amen, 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 amen. Now, I am good at sensing the heart of God. I am good at prophesying. That is one of my, inajulikana sana katika dunia ya Mungu kama nabii. Na wakati nimekuja hapa, Bishop pamoja na kabla sijaanza kuhubiri, nilisikia Roho akiniambia, unajua tulipokuwa pale kwa utukufu, unajua huu ni utukufu wa tribu. Huu ni utukufu wa nini? Wa tribu. Tribo, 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 tribo. Tribo. Tulipokuwa kwa ule utukufu wa ajabu, Huko huko, unajua mimi nimefurahi sana kwa maana that walk, that spiritual walk, hiyo safari ambayo Bishop wenu amefanya mkatembea na kuambia ndio mambo yote, ndio imegeuza anga ya Maua, ndio imegeuza mambo yote ambayo yanahusu Maua. Ni hiyo safari ya kutoka katika double ili tuingie katika triple. Kwa maana mtakumbuka hiyo miaka mingi itakayokuja, mtakumbuka safari, hata kama tumeenda kwa security ilikuwa na push sisi ili kuhakikisha kwamba kama vile askofu alisema hakuna accident, but that was the moment and I like the choice ya kusimama katika vitongoji tofauti tofauti, mahali ambapo panakuwa lango la kuingia Maua hapo stage na kumwaga mafuta na kuambia triple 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 imegeuza anga ya Maua. Na wakati tumefika pale, Roho amenizungumzia hata kabla sijaanza. I will mention this hata towards wakati wa kukaa. Tulipoingia hapa nikapewa nafasi ya kufungua hili jengo na kulitangaza rasmi kama jengo la kuabudu, kama jengo ambalo litafanya maisha ya watu kugeuka na kuletea wengi utukufu na kufanya mji wetu na kaunti yetu kuwa na sura mpya. Roho Mtakatifu amenizungumzia, ameniambia nimwambie hivi, kwa maana kuna neema inakaa juu ya huyu jamaa. Hata nikute kwa wao simuite hivyo, huyo ni bishop wako. Don't call it that. Kwa maana kuna neema. There is a grace that is sitting upon this man. This man. There is a grace that is sitting upon this man. Hear me loud and clear, you people. As you follow this man, the Holy Spirit says this na uandike. Mbele iko sawa. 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 Umesikia? Bwana nabii, hata mkiingia katika mwaka unaokuja 2019 na kutoka this afternoon, the grace that sits upon this man gives me the ability to be able to look into the years. Gives alishi vile yalivyo sahihi. Mbele iko poa, mbele iko sawa, mbele iko. Haijalishi wamekuambia nini, haijalishi uko wapi, haijalishi uko mashimo gani, haijalishi wamekufungia vipi, haijalishi unajaribu kufunga milango yako. Neema inayokaa juu ya Bishop Mbogo na uongozi wake inatangaza siku ya leo kusema mbele yenu, mbele yenu iko poa, mbele iko, mbele iko. And for that reason, every one of you hearing my voice, and I'm very serious, every one of you hearing that voice, thus says the Lord, thus says the Lord. Wakati ulifika, wakati Jethro alipokuja kumtembelea mkewe Reuel, that was Moses, and he came and he produced one of the principles has gone viral in the world, the Jethro principle. Ile ambaye alimwambia si kama vile unavyofanya, na yeye hakujali sana maneno ile ambayo alikuwa anaona juu ya Musa. Alikuwa akijali kwa ajili alikuwa anaona ikiwa ataendelea hivi, ana siku nyingi za kuishi na msichana wangu atawachwa. So he said, "I'll give you a piece of advice." But praise God, that piece of advice imefanya imeenda viral because it was the introduction of teens. But what I want to say is this, that is what I want you to hear. Wakati Jethro, wakati Musa amemwambia maneno ya mbele iko poa, akamwambia mahali tunaenda, akamwambia neema ndio juu ya maisha. Unfortunately, Jethro decided to go back to his own people. Na kule Akamwambia kitu ambacho ninataka usikize na masikio yako juu ya ile neema inakaa juu ya Askofu Mbogo ambayo imefanya mimi nikatoa unabii mkubwa siku ya leo kusema kwamba mbele yenu iko poa ama mbele yenu iko sawa. Akawaambia Jethro, wacha kwenda, come with us, we will do you good because the Lord our God has promised us good things. What am I saying? Usiwe hata mmoja atakayebanduka. Mwambie mwenzako sibanduki hapa, mimi hapa sitoki, hapa ni wewe. Sikiza kwa maneno, sikiza vizuri sana. Decide in your heart, because this grace that I'm announcing today is going to spill over into 2019, 2020, 2020 kuendelea. Alipokuwa watoto wenu amesema 2060 hii neema imefika. Ningelipenda wao ukate shauri useme hivi, Bishop Mbogo, I will not leave you. Sibanduki. If I follow you because the Lord has promised you good things, so that I will become part of the good things that the Lord has. Unfortunately, for Jethro, kuna makanisa mengi hapa, na mimi siongei, he knows me, and my wife knows me very well. I don't just kupayuka. Heshima yangu haikubali kupayuka. Na kuambia kitu ni hiki, usiwe hata mmoja wetu ambaye atafika mahali safari hii uanze kugeuka, usigeuke. Endelea na neema hii, maana inakupatia confidence, inakupatia the promise of a better tomorrow. And therefore, as I begin to speak to us and begin to open up the scriptures with us for a few minutes, because we have a big celebration ahead. Once again, I want you to tell your neighbor, mbele iko sawa, mbele iko sawa, mwambie mwingine mbele iko sawa. Tuko tunakuomba jengo hili, unaposikia mwambie vizuri jengo hili, nasema mbele iko sawa, jengo iko sawa, mbele iko sawa. Neema inaonekana, inasema kwamba mbele yetu future yetu iko maridadi. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Haya, Bishop excited to be able to even before I open the Bible to read a prophetic word. When I came to you that day, niliponikubalia nikaenda pale kwa pale kulikuwa kwa anointing ya damu. Anointing forced me to see the triple anointing. And I'm glad safari hii tumetoka mbali na Bishop Mbogo, atawaelezea baadaye bila ilivyokuja kamati na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini siku ya leo, kabla ya kuanza kuhubiri maneno machache yale ambayo Roho ameweka ndani yangu, hakuna kitu kingine kikubwa kama hiki kuweza kutoa unabii ambao unawaambia, unawatangazia nini inayokana chenu na kuweza kupokea kwa chenu muntu arayera uyu wetu okero e sawa sawa muntu kwa turi part of utugi kurabo kaya Bishop O ukera kurikirite tubirie kwa Usijali, future, the future is bright, the future is good, the future is glorious, the future is Kuna magari, kununua magari, kuna mijengo itakayojenga, kuna watu watapata degree mpya, kuna watu watapandishwa cheo, kuna watu watapata miujiza, maana kesho iko sawa. The future is brilliant. The future is brilliant. Msiwe na wasiwasi, msidanganywe na miigizo. Mambo iko hapa pale pengine, hata mvua hiyo inakuja kuthibitisha kusema the future is good. Asante Mungu wangu. Hallelujah. Amen. Now, when I look to this dream that has come to pass, na kuangalia ndoto hii ambayo imetimia, ndoto ambayo ilikuwa katika moyo wa mchungaji wenu Bishop Mbogo, na mkaweza kubuy into that dream, na mkaishika na mkaiangalia na mkasikia kwamba mtaweka mtainvest that But enjoy what this brings. Imekupa nafasi. Ulipokuwa katika level anointing, ulikuwa wazi ukawa wewe, lakini baraka hii ndoto hii watoto tano wakipata nafasi ya kuweza, na sisi kama jumuiya ya waamini tukipata nafasi ya kukaa pamoja. Roho Mtakatifu askofu amenizungumzia. My preaching today as I look this building, I want to speak from one glory to another. It is important. It's very, very important for you